Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Yaani nashangaa mwana amepigwa risasi mgongoni afu amelemaa miguu. Yaani hii inani surprise na yeye hajui. Yaani mpaka dakika hii bado hatujui. Kwa hiyo ile unatoka Dar es Salaam ulikosa fahamu kwa muda gani?
Yaani fahamu namna gani?
Mnasema ulikuwa Dar es Salaam akili haiko sawa sawa.
Of course Edo unapokuwa na familia nyumbani afu wewe ndio kila kitu, lazima uchanganyikiwe.
Lazima uchanganyikiwe. Lazima uchanganyikiwe.
Unafikia una mawazo mengi mpaka unafikia hata nijiue tu sasa nifanyeje?
Uliwahi kufikiria hivyo?
Unafikiria Edo. Nilifikiria nijiue kwa sababu unafikiria Edo, hebu angalia una mtoto na miaka 3 labda 2. Mwingine huyo ndio yuko darasa la 3 la ngapi huyo mkubwa.
Na wanakutegemea.
Na familia inakutegemea na ndugu zako, acha familia yako, ndugu zako wanakutegemea. Unajua maisha yetu ya Kiswahili.
Leo hii unakuwa utembei.
Leo unakuwa utembei, unakuwa msaada, yani unakuwa tena wewe tegemezi sasa.
Wewe ndio unawategemea. Na wakati wao ndio walikuwa wanakutegemea wewe.
Wao ndio walikuwa wanakutegemea hata kila kitu bwana, kaka, baba, nani, lazima ikuchanganye Edo.
Lazima ikuchanganye. Hiyo ilikutoa kwenye reli
Yaani ilinitoa kwenye reli karibu miaka karibu 3 4. Yaani unafika sehemu na unakichukia kila kitu kifanya.
Na kila mtu unamuona mbaya.
Yaani of course huwezi kumuona mtu mbaya, lakini unajua hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya Edo. Wewe Edo saizi unatembea. Mimi nahitaji kitu kiko hapa, nataka kuchukua kitu kipo hapa, siwezi kuchukua.
Hapo tuwezi.
Unafikiria mengi sana.
Na ulishakuwa mzima.
Ulikuwa unafanya mambo yako vizuri, unafanya kila kitu cha kwako. Hilo ukilifikiria hilo lazima litakuumiza.
Naelewa.
Nasema si bora sasa nimefanya nini? Si bora nife. Lakini nashukuru Mungu nilikutana na madaktari Muhimbili. Wale watu wa ushauri wakanipa ushauri.
Wakakucancel kidogo.
Na baadaye nikaja nikakumbuka. Wakati nimelazwa pale Muhimbili, alikufa mtu wa huku, akafa mtu wa huku, akafa mtu kama watu 6 hivi.
Wamekufa karibu wote wamebaki wewe.
Mwingine anakuja amegongwa tu na daladala usiku, asubuhi hatoboi, amekufa.
Wamekufa.
Sasa siku moja nesi akanitania, nesi moja tulikuwa tumezoeana pale Dar es Salaam. Akaniambia sasa hivi wewe unafuata.
Kwa jinsi wenzako wanavyokufa sana.
Sasa unaona kama utani, lakini unasema mbona wanakufa au ni kweli?
Unaweza kuwa kweli kwa sababu watu wanakufa.
Lakini baadaye madaktari wale wakaniambia shukuru Mungu hata umepata hata hiyo uhai. Kuna watu wangapi wameletwa mle odini wewe uko hivyo.
Saidi, jinsi unavyoanza kulemaa, ulianzaje? Ni pale pale hospitali Muhimbili.
Ni huku Mafinga huku huku. Kule mimi nimeenda kule mimi sijiwezi.
Ulivyorudi sasa.
Aha.
Kwa maana ya ulivyorudi nataka nijue ulianza tu kufeel ghafla ujiwezi.
Sio yani ile kutoka hapa baada ya kupigwa risasi ile basi.
Tepe tepe. Hukuwahi kusimama.
Sikuwahi kusimama toka tarehe 28 mwezi wa 4 ile mwaka 2004 mwezi wa 11.
Nimekuelewa. Nisimulie Saidi ulivyotoka Muhimbili sasa umeshajijua Side ni mlemavu. Umesema ulikaa miezi mingapi?
Muhimbili nimekaa miezi 5 na nyumbani pamoja na nyumbani hiyo, kwa sababu huwezi kukaa hospitali muda mrefu.
Miezi 5. Oh.
Kwa hiyo nikawa natoka nyumbani na kwenda Muhimbili pale kufanya mazoezi ile kufundisha na nini, kwa sababu unajua nililala miezi mingapi?
Haiwezekani.
Miezi 3 nimelala tu hivi.
Ile ya hivi miguu hivi.
Yeah. Nimelala tu chali miezi 3.
Miezi 3.
Ile kuinuka tu siku ya kwanza kizunguzungu lazima utapata.
Siku nyingi mno. Side boy ukarudi Mafinga.
Nikarudi Mafinga sasa.
Ulianzia wapi Saidi?
Nilikuwa nimepanga nyumba, nilirudi pale pale nilipokuwa, nashukuru mama yule.
Uko na wife hapo
Nilikuwa na wife na mtoto huyo mdogo.
na mtoto. Mama pale pale kwenye lile geto letu.
Kwenye nyumba nilikuwa nimepanga sasa tayari nimeshakuwa na familia, sio ghetto.
Kweli. Nipitishe Saidi maisha, ameshakuwa mlemavu Saidi.
Nimeshakuwa mlemavu na yani unajua ilikuwa kwanza kuikubali hali kwanza.
Ukaanzia wapi?
Unajua kuikubali hali.
Ngumu sana Saidi.
Kuikubali hali ni ngumu unajua Edo. Sio rahisi mtu anapochukulia. Hata leo unaniona naongea, unaona nimefurahi na nini, lakini kuna vitu fulani, kuna muda fulani nikikaa peke yangu unajua unaumia Edo.
Najua. Yaani najua Saidi ulitamani hata stendi unifuate wewe mwenyewe, naelewa.
Yani unaelewa ile kitu ile. Edo unajua kuna muda yani kuna muda unafanya vitu fulani. Kuna kitu kinakutokea unafikiria unasema
Mimi kwa nini?
kwa nini? Kwa nini natokea hivi? Lakini unasema Mungu nashukuru kwa sababu bado huyu mtoto leo umemuona. Mtoto leo Akisikia tu labda.
Naelewa Saidi. Saidi naelewa mwanangu, pole naelewa.
Unajua angesikia tu labda baba yake ndiye alikuwa hivi. Alikuwa hivi na nini? Alikuwa mdogo. Mwaka sijui.
Alikuwa na mwaka mmoja kipindi.
Kwa sababu amezaliwa 2000 na alikuwa na mwaka mmoja na nusu sijui. Amezaliwa 2003, 2002.
Kwa dogo anazaliwa anakutana na baba mlemavu.
Anakuwa anakutana na baba hivyo. Hajawahi kuona baba yake, labda na picha tu. Inaumiza Edo kwa sababu
Najua mwanangu, najua Saidi. Mamake yule mwingine alifariki, aliugua
aliugua ni 2016.
mwaka gani? 2016. Yaani kipindi ambacho wewe ni mgonjwa hivi hivi.
Mimi niko hali, of course Edo mimi siumwi. Hakuna kitu kinachonisumbua.
Najua ni hii hali.
Ni kuto hali ya kutokutembea tu.
Lakini uko clean kabisa.
Na matatizo ya asthma, ninayo. Hiyo inanisumbua. Lakini niko fresh. Kwamba magonjwa ya kawaida kila binadamu anayo.
Naelewa.
Nafikiri unaelewa.
Naelewa. Alifariki 2016.
16.
Dogo alikuwa na ngapi hapo?
Ndio wanaanza form 1, ndio wanaenda kwanza form 1.
Form 1.
Kwa sababu amefariki Christmas 2015 na 2016.
Mtu anaenda okay, 2016. Hapo saidia hapo support unafanyaje yani dogo kwenda shule wewe mwenyewe kuishi? Baada ya wife alikuwa anajishughulisha kabla hajafariki.
Alikuwa na mgawa.
Alikuwa na mgawa. Kwa hiyo ilikuwa afadhali kidogo.
Hata mimi nilikuwa na afadhali.
Kwa maana ya
Kwa maana kwenye haisi, mkumbuka kwenye haisi nyuma?
kweli hatukuizungumzia IC.
Ndio. Nimekuja na haisi nikaja kupata
Ile baada ya unajua skuli upata ajali si ndio bado ilikuwa mpya mpya.
mpya mpya.
Nisimulie ilifanya fanya kazi baada ya kutoka da.
Baada ya nilipotoka hapa nilipokwenda Dar, ikabidi ije Dar sasa. Ikawa inanitoa nyumbani,
Ikawa haifanyi kazi sasa.
ikawa haifanyi kazi. Inanitoa nyumbani kunipeleka hospitali kwenye mazoezi.
Alafu zaidi lile deni lilipwaje? Tulikuwa tunadaiwa mkopo.
Tulikuwa nadaiwa mkoba. Kumbuka nilichukua nilichukua mkopo ule mwezi wa 9. Kwa ina maana miezi ile hela mwezi wa 9 wa 10 hela nimpatia jamaa akawa anaitumia. Kwa hiyo alivyoenda kununua gari, na maana gari imeingia mwezi wa 11. Kwa hiyo akawa ameniambia hivi, hii miezi mingapi tunavyoshughulika na wewe na hali yako, tuangalie huko vipi. Nitakuwa nafanya nini?
Narudisha.
Narejesha, kwa sababu ilikuwa 400,000 na kitu.
Iliyobaki.
Yaani kwa mwezi ilikuwa 400,000 na kitu. Kwa hiyo nashukuru muda mwingine akawa anarejesha, ana support.
Ilikuwa sio ndefu sana. Ana support.
Kwa hiyo samahani.
Pole.
Nilipotoka hospitali, nilivyorudi. Kwanza wakati niko kule kule nikafanya mchakato, nilivyorudi na maana huku nikarudi na gari ambayo ikiwa na siti ziko tayari. Nimeshachonga na siti.
Na city fresh sasa imekuja kazini.
Kwa hiyo nilipotoka kule ikarudi kwanza kufanya kazi.
Ikawa inatusaidia sasa.
Ikawa inasaidia sasa kusapoti maisha ya kwangu.
Nimekuelewa.
Japo kule mshahara nilikuwa naendelea kuchukua, lakini mshahara sio mkubwa kiasi hicho.
Nimekuelewa. Ibrahim alikuwa na support baba.
Alikuwa na support.
Mtu poa yule mzee.
Alikuwa na support mshahara anachukua na nini.
Mwisho wa mwezi ikifika wanakuletea.
Na nilivyoona kipindi fulani nimerudi nikawa nikajihisi niko vizuri, nikawa narudi kazini nafanya kazi.
Unaenda na baskeli?
Naenda.
Baskeli ulianza kutumia mwaka gani?
Toka nilivyotoka hospitali Muhimbili pale pale sasa, ikawa hamna namna.
Pale pale tu Muhimbili wakakupa. Na ulivyofika hapa Ibrahim alikuruhusu kwa unaenda na kibaskeli?
Nikawa nakwenda.
Kweli? Unashika pampo au bado mahesabu?
Sio pampo.
Ibrahim mtu poa yule mzee.
Mtu poa basi tu, kuna watu waliingia katikati pakaleta maneno yao.
Wakatia maneno. Na sasa binadamu. Kwa hiyo kama mzigo ni fresh.
Nikawa mzigo ni fresh.
Ilienda kwa muda gani? Na ice ilitupeleka kwa muda gani?
Haisi nikaja kupata sasa baada kama unavyokuambia kuna watu wakatia maneno yao.
Walimwambia Ibrahim,
Yaani kuna maneno yalitokea tokea maneno na nini.
nini kilitokea mwanangu?
Huwa sipendi sana kuzungumzia kwa sababu unajua sisi binadamu huwezi mtu hata ukiwa kwenye hali gani mtu anakuona tu wewe ni mtu, yani kwake wewe huna msaada.
Huwezi huna msaada. Yaani wewe mzima unaumwa hana habari.
Hana habari.
Wakatia fitna pale.
Nimefanya kazi 2005 ile 2006 nikaona maneno yameshaanza sawa tena.
Kama mamwendendi sawa hivi.
Nikaacha nayo, nikakopa tena hela, nikanunua haisi nyingine ya pili.
Ile ilitusogeza, ilitupeleka.
Ilitusogeza. Na nyumba ujue ninapotoka Dar es Salaam nilikuwa na akiba kama laki ngapi sijui laki 8 milioni nilikuwa nayo. Nikanunua kiwanja, nikasema sasa siwezi kukaa watu.
Mimi naumwa.
Nikanunua kiwanja, kajenga, kafika sehemu fulani. Nikawa nimekwama sasa.
Mitaa gani?
Ndio hapa napoishi.
Ah, ndo home sasa hapo.
Hapa.
Kwa hiyo ukaanza mdogo mdogo. Ukafika katikati ikafeli.
Ikafeli.
Ilifeli kwa nini? Ice haileti hela.
Haisi lete hela ule hiyo hiyo ulete, ujue ina marejesho tena.
Ya, tunalipa kule.
Ile deni halijaisha.
Ehe.
Hiyo hiyo ule someshe mtoto na nini?
Inakuwa ngumu.
Haiwezi kupatikana kiasi hicho.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kale kahela niko nani kajenga, kafika sehemu nimemaliza mkopo sasa mwezi wa 10 wa ngapi huo nimeshamaliza 2005 nimemaliza mkopo, nikakopa hela, nikapiga bati nikatulia 2005 hiyo.
Ukaganda. Ukahamia.
Sikuhamia.
Ah, umepiga tu bahati.
Mimi tayari nahitaji, sio kama wewe Edo. Mimi nahitaji vitu vingi, nahitaji nyumba hiyo imekamilika.
Kweli kwa hali yako.
Ingekuwa tu natembea, nilikuwa nishahamia. Sinapiga makaratasi nahamia.
Nimekusoma. Ukasikilizia kwanza baada ya bahati.
Nikakopa, nikasikilizia baada ya bati.
Rejesho linarudi ice inapambana.
Haisi. Inapambana.
Ice ilikuwa sio mbaya.
Ikwa gari unajua ya kutoka nje sio kwa nimenunua kwa mtu.
Na kipindi kile, na afu na kipindi kile biashara ya ice ilikuwa ina hela kiukweli. Mlikuwa mlali njaa.
Kidogo tulikuwa hauwezi kukosa.